Sasa. Thank you, Mr. Speaker, sir. Kwa majina naitwa Nzioka Maingi ama Kalonzo Junior. Nataka kusupport hiyo mada ya kama Raila na Ruto watafanya handshake, Kalonzo atakuwa wapi? Baba, nataka kukuambia hivi. 2013 Kalonzo alisimama na wewe. 2017 Kalonzo alisimama na wewe. 2022 Kalonzo akakuwa conductor, akasimama kwa mlango. Kama baba utafanya handshake, kumbuka inaitwa Azimio Oka. Factor ya Oka watabaki peke yao, na wewe baba uende na Azimio yako, mwende mfanye kura za 2027 peke yenu, sisi Wakamba tubaki peke yetu. Juu 2027 sisi Wakamba tutakuwa factor kwa ile serikali itakuwa ukituacha. So ile tunataka kusema baba, ukifanya handshake ufikirie Kalonzo. Kalonzo amesimama na wewe sana. Si ndio hiyo sasa, bado sasa nakuja kwa mada. Nakuja kwa mada. So baba ni mzee na sasa baba ni mzee. So wakati nimeona amechagua Kalonzo kuwa kama chair, hata mimi nimeanza kuona baba yenyewe ameanza kusema Kalonzo tosha. So hiyo ni ndio kitu yenye naweza sema baba ameanza kutufactor. Sawa, asante sana.
Number 4, number 4.
Haya. Haya. Jacaranda oye! Wanabunge oye!
Oi!
Mimi ni Morris Ogola, chairman ya Huruma ya ODM, sio UDA vile unasema, ya ODM. Mimi nasema kwa siku ya leo nitaka kuongea na Raila Amolo Odinga. Raila, unajua mimi mzuri na naongea na wewe kama nasema, mimi nilitoka kwa nyumba nikakaa kwa laini mpaka nikapigia wewe kura kama rais yetu wa Kenya, na sitaki hiyo kura yangu iende sasa ati Ruto ndiye anatawala na ananyanyasa sisi na anaua watu, anatoa watu kwa nyumba, anaua hata wamama anapigwa. Tunataka
Ongea tu, ongea.
Tunataka mambo ya kushikana mkono itolewe. Tunataka uongozi ikue sisi tu.